Na siku ya leo ni siku ya majaribio, kwa hiyo mradi bado haujazinduliwa rasmi, lakini baada yake leo tumeona ni vyema wana Maganzo waweze kushuhudia kwa mara ya kwanza maji kutoka kwenye mji wa Maganzo na kijiji cha Masagala ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa na uhitaji wa maji kutokana na shida kubwa sana ya maji.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Maganzo Mheshimiwa Rwinzi Kidiga amekiri kuwepo kwa changamoto kubwa ya maji katika eneo hilo, huku akidai kuwa mradi huo wa maji wa ICS utakuwa mkombozi kwa wananchi wake, ambapo amewataka wakazi wa Maganzo kushirikiana katika kutunza na kulinda miundombinu ya mradi huo wa maji, hali itakayowasaidia kujenga uchumi na maendeleo yao.
Nitahakikisha huu mradi tunaulinda kikamilifu ili kulinda miundombinu asitokee mtu mmoja watu wachache kuharibu huu utaratibu wa miundombinu wa maji hapa. Ninachotaka kuwaomba wananchi wa Maganzo, tutashirikiana, najua na wenyewe pia huu mradi watauangalia kikamilifu kwa sababu ni mradi ni mzuri ambao ni wa kwanza.
Nikiripoti kutoka katika mji mdogo wa Maganzo ulioko nje kidogo ya mji wa Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.